Bana, Harmonize ameweka wazi kwamba lengo lake lilikuwa ni nini katika mziki huu. Amemwambia kwamba WCB, hata kama mlikuwa mnanichukia basi ndio ishakuwa, hata kama ni heshima mnabidi nipe na ishakuwa. Sasa kaja na maneno mengine ambayo ni makali kidogo, akamwambia kwamba Diamond Platnumz ni ufinyu wa mawazo kushindana na wimbo ulioimbwa kizungu na ukawa hit duniani kote, kijimbo cha ovyo ovyo, hata huko TikTok kwenyewe akifiki hata robo numbers, they never see me coming this far. Ndio maana maneno ni mengi. Na kifupi ni kwamba Harmonize anajaribu kuongea ukweli na Diamond Platnumz. Tukiachana na chuki, tukaweka kwamba mziki kabisa dhahiri, tukaweka kabisa kwamba tuweke numbers zilizosikilizwa, numbers zilizopatikana, pesa zilizopatikana katika mziki fulani, nyimbo hii imefika wapi, tunakuja kugundua kwamba Harmonize ametoboa kwa mwaka huu, na ndio maana Diamond Platnumz anakuwa mwoga, na ndio maana Diamond Platnumz anaamua kujishindanisha na Harmonize siku hadi siku, sababu amekuja kugundua kabisa kwamba alishaachwa mbali sana na hawakuwahi kumuona kwamba anakuja. Harmonize kabisa anaamua kuweka wazi kwamba hawakuwahi kumuona kwamba anakuja, yani tumekuja kushtukia kwamba mwamba ameshatoboa, kuja kushtukia kwamba mwamba ameshapeleka ngoma yake international, kuja kushtukia kwamba mwamba ameshaweka pesa mkononi, kuja kushtukia kwamba mwamba show za nje zinakuja. E bana, mimi sitakuja kuwa na la ziada kwa muda huu, ngoja tena nikusogezee chupa nyingine tena ambayo itamhusu tena Harmonize, maana ameandika mambo mengi sana. Bye bye for now.